Haya, ukitafakari hayo huko Busia ni kwamba mwanamume wa umri wa miaka 33 ameteketea kiasi cha kutotambulika chumbani kwake katika mtaa wa Map Clinic, kaunti ya Busia. Majirani wanahofia kuwa marehemu alikuwa mwathiriwa wa ajali ya moto ambayo huenda ilisababishwa na sigara ambayo alisahau kuizima. Inadaiwa kuwa George Otieno ambaye alikuwa mchungaji wa mifugo alirejea nyumbani usiku akiwa mlevi. Nyumba yake pia ilikuwa ikitumika kuhifadhi viti, pikipiki na marehemu. Jamaa zake wamemtaja mwenda zake kama mwenye hekima na mwenye bidii kazini.
Kufika kitu saa 5:30 nasikia nduru nje. Kusikia nduru nikatoka nje nikapata kama nyumba inaungua. Nyumba inaungua kabisa, moto imesasika kila mahali. Kuangalia George pale, George hayuko. Nikasema hey, George ameungua. George alienda huko kutoa mattress na hajakuwa hapa. George amechomeka.
Ilikuwa saa 4 usiku, my son alikuwa anatoka nje kwenda choo, kusikia mtu analia, "Woi, munisaidie, munisaidie." Kuangalia naona huko ndani moto imewaka, moshi ni mingi, mtu analia ndani na hakuna mtu karibu, na nilikuwa peke yangu. Sasa nikaanza kupiga nduru.
Sikia hii jambo leo usiku saa 7, kama mdosi wake nimepigia mimi simu ati George amekufa, ameingia na moto. Mimi ndio kijana mkubwa, mimi ndio mkubwa, yeye ni anafuata mimi ya pili.
Wangu na mtoto wangu alikuwa maisha hapa, alikuwa anafanya kazi hapa. Sasa kufika usiku saa 7 nasikia simu, mtoto ameungua. Ndio mimi nikasituka, sikulala. Huyu ndio mtoto wangu, hata kunipiga, hata kunitusi, hata kuiba vitu, aiba hivi, hapana kuiba.